Kitabu cha Filemoni sura ya kwanza. Ndiyo taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Papo siku ya leo tutaenda kusoma kitabu hiki cha Filemoni ile sura ya kwanza. Kitabu hiki cha Filemoni ni moja ya vitabu vyenye sura chache zaidi katika maandiko, kwa sababu chenyewe kina sura moja tu. Wapendwa, tuungane tufungue kwa sala, tuanze rasmi usomaji. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati unaotupa kibali kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie na kwa uweza wako tuwezeshe kulielewa, na mafuta yako yasitupungukie e Bwana, ili sote tuendelee kuwa imara na tuendelee kuwa hodari katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Karibuni sana wapendwa. Unaweza pia ukasoma na sisi kitabu hiki pale YouTube pamoja na Facebook kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Itakusaidia kuendelea kuimarika zaidi. Tufungue basi, tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi usomaji.
Waraka wa Paulo mtume kwa Filemoni. Paulo mfungwa wa Kristo Yesu, na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi, na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu wangu siku zote, nikikukumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote, ili kwamba ushirika wa amani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe, ndugu yangu. Kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo nakusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee, na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia, nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa akufaa sana, wewe na mimi pia, niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nalitaka akae kwangu, apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda, ili uwe naye tena milele. Tokea sasa si kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa kwangu mimi sana, na kwako wewe zaidi sana, katika mwili na katika Bwana. Basi kama ukiniona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu kama mimi mwenyewe. Na kama amekudhulumu au unamwia kitu, ukiandike hicho juu yangu. Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa. Sikuambii kwamba nakuwia hata nafsi yako. Naam, ndugu yangu, nipate faida kwako katika Bwana, uniburudishe moyo wangu katika Kristo. Kwa kuwa nakuamini kutii kwako, ndiyo maana nimekuandikia, nikijua ya kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo. Na pamoja na hayo uniwekee tayari mahali pa kukaa, maana nataraji ya kwamba kwa maombi yenu mtajaliwa kunipata. Epafra aliyefungwa pamoja nami katika Kristo Yesu akusalimu, na Marko na Aristarko na Dema na Luka watendao kazi pamoja nami. Neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu.